Kwanza ni fahari kwa Tanzania kuwa na kiungo kama Neo Maema kwenye mpira wetu. Feisal Salum amesaini mkataba na klabu ya Simba.
Feisal Salum.
Ni mchezaji wa Simba tangu muda mrefu tu alisaini mkataba na Simba. Kuna vitu vichache vichache vinasubiriwa.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Karibu sana, tuendelee kuyamulika yale yote ya kimichezo ambayo anachukua nafasi kwa hivi sasa. Nipo na ndugu yangu hapa Alex Ngeleza. Taarifa za usajili ni nyingi sana, haswa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Wachezaji wa Mamelodi Sundowns ni wazi Simba wameenda kubisha hodi na kuwataka kwa mkopo. Nakuja kueleza hapa na ndugu yangu ni wachezaji wa aina gani, lakini pia Feisal Salum kodi yake tayari imenukia katika mitaa ya wekundu wa Msimbazi Simba. Jezi yake imeshabandikwa jezi nambari 6 ikiwa na herufi 6. Ni wazi ni Feisal Salum ama ni nani? Tutakuja kuzungumza. Tuangalie sasa wachezaji hawa ambao wanatokea Mamelodi Sundowns ambao Simba ni kama wamehitaji kwa huduma ya mkopo kwa taarifa ambazo zinaeleza. Tuanze kumtambua mchezaji mmoja mmoja. Tuanze na huyu namba 10, Neo Maema. Ni mchezaji wa aina gani na Simba wamepata mchezaji mwenye quality ya aina gani?
Sijui nimwelezeje Neo Maema ni mmoja wa wachezaji bora sana barani Afrika. Kwanza ni fahari kwa Tanzania kuwa na kiungo kama Neo Maema kwenye mpira wetu.
Naomba turudie tuiweke sawa Ngereza kwamba
Ni fahari kwa Tanzania kuwa na kiungo kama Neo Maema kwenye mpira wetu.
fahari inakuja wapi sasa ubora wa mchezaji?
Kwa sababu ni mchezaji special. Ni mchezaji ambaye ana vitu vingi. Yaani mchezaji kama yule unatarajia kumuona kwenye ligi kama za Morocco, ligi kama za Egypt, ligi kama za South Africa ambapo anacheza. Yaani kwenye zile ligi kubwa kubwa barani Afrika. Na kumuona Neo Maema kwenye ligi yetu ni kitu ambacho tunapaswa kuipongeza pia klabu ya Simba kwa sababu quality za aina ile ni quality ambazo ni mara chache kuziona zinakuwa kwenye ardhi kama ya Tanzania. Ni quality ambazo mara nyingi tunaziona mbali. Unajua mchezaji mpaka anasajiliwa na Mamelodi Sundowns maana yake ni mchezaji wa daraja la juu sana.
Of course. Kwa quality, kwa klabu kama Mamelodi.
Yani ni quality ya juu sana. Sasa Simba wamepata mchezaji wa aina hiyo. So lazima wawe proud na hivyo. Kwanza ni mtu ambaye skills zimelala pale, uwezo mkubwa wa kupiga pasi anao, uwezo wa kufunga na kutengeneza nafasi anao, ni mchezaji ambaye ni mzuri kuscan, yani ni mtu ambaye amekamilika kwenye kila kitu. Yani Neo ni mchezaji ambaye kwa Tanzania hii hakuna mchezaji wa kumfananisha naye.
Naomba urudie, mchezaji mpya wa Simba Neo Maema.
Ni mchezaji ambaye, yani Neo Maema ni mchezaji ambaye kwa Tanzania hii hakuna mchezaji wa kumlinganisha na yeye. Ni mchezaji mwenye version ya peke yake peke yake.
Tuangalie sasa uchezaji wake, anaenda kuinufaisha nini Simba, mchango wake ndani ya klabu ya Simba. Tukiuangalia kikosi kwa ujumla, tuangalie mchango wake utakuwa ni mchango wa aina gani?
Anaenda kuongeza ubunifu kwenye eneo la kushambulia kwanza, kuanzia kwenye kutengeneza nafasi, lakini pia kwenye kufunga magoli. Ni mchezaji ambaye anaenda kuongeza ubora kwenye kikosi cha Simba. Msimu uliopita kwenye eneo la ushambuliaji kwenye kiungo, Simba ilikuwa inamtegemea sana Jean Charles kwenye kutengeneza nafasi. Lakini sasa hivi tayari amepata mtu mwingine ambaye anaweza kuja kumuongezea nguvu kwenye kikosi. Maana yake tayari Neo Maema anaweza kucheza kama winga, Jean Charles akakaa namba 10, wote wakahusika kwenye kutengeneza nafasi moja kwa moja. Au akaanza Neo Maema baadaye kaingia Jean Charles, au akaanza Jean Charles baadaye kaingia Neo Maema. Maana yake anakuja kuongeza ubora ndani ya timu, lakini pia anaenda kuongeza ubunifu ndani ya timu, na hii itawasaidia Simba Sports Club kwenda kupambana sasa kwenye ile vita ya kutwaa mataji ya ligi kuu kwa msimu unaokuja, lakini pia anaenda kuongeza nguvu kwenye kikosi kwa ajili ya kwenda kuzisaka zile ndoto za Simba za kwenda kufika fainali ya CAF Champions League kwa msimu unaokuja.
Ni mastrika ambao watanufaika na Neo Maema uchezaji wake. Kumekuwa na kelele nyingi sana kuhusiana na eneo la ushambuliaji Uingereza. Ni wazi so ataenda kunufaika sana na Maema.
Sasa watu kama Sowah ambao ni wazuri kwenye kufunga mabao, ukimweka nyuma yake anacheza mtu kama Neo Maema, manake wewe sasa unaenda kuitikisa dunia.
Naomba turudie hii kauli kwamba
Yaani una Jonathan Sowah mbele, nyuma kuna Neo Maema. Wewe unaenda kuitikisa dunia kwa sababu ni moja ya wachezaji bora sana ambao utakuwa nao kwenye eneo la kushambulia. Ninavyozungumza kuitikisa dunia, sizungumzi dunia nzima kwamba England sijui wapi. Of course ni dunia nzima hiyo, lakini kwenye huu ukanda wetu wa Afrika Mashariki unaenda kutikisa. Yaani unaenda kuitikisa dunia kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Unaenda kuleta balaa kubwa sana kwenye eneo la kushambulia. Wewe utaona mwenyewe. Kwenye michezo 13 Jonathan Sowah kafunga kwenye michezo ya 15 ya duru la pili, sio ya mwisho ile, kafunga mabao 13.
of course ya mwisho
Sio kitu cha masiara she. Imagine hapo sasa anacheza kwenye timu ambayo kuna Jean Charles Ahoua, kwenye timu hiyo hiyo Kuna mtu kama kuna Neo Maema, kuna Elie Mpanzu Kibisawala. Yaani manake kazi yake ni kupesti tu. Yaani mipira itakuwa inakuja tu, ni kuchukua kuweka kamba, kuchukua kuweka kambani. Kwa hiyo yani Simba itakuwa moja ya timu tishio sana kwa msimu unaokuja.
Naomba turudie kwamba Simba
Itakuwa timu tishio sana kwa msimu unaokuja.
Tuangalie sasa usajili wa Mamelodi. Simba walikuwa kimya, hatimaye wamebuka na Mamelodi. Mamelodi wamewaelewa Simba kiasi gani? Mwanzo ulitumia kwamba Wanda Faldo alitumika kama ngazi kwenda kuwashawishi wachezaji.
Yaani Fadlu unajua amepewa ruhusa ya kusajili wachezaji ambao wanawataka. Kwa hiyo yeye ndo anamshawishi mchezaji kutokana na project alionao. Na hiyo mara nyingi inafanywa Ulaya. Kwa watu makocha kama kina Pep Guardiola, makocha kama kina Jurgen Klopp, makocha kama kina Luis Enrique. Wao ndo wanasajili, wao ndo wanapendekeza wachezaji. Nipatie mchezaji fulani, anaambiwa sasa mzungumza naye, muelekeze unachokitaka kwake. Kama ataridhia tutazungumza naye, tutamsajili. Ndo ambacho Fadlu Davids kaambiwa kwamba yeye azungumze na wachezaji. Akikubaliana na mchezaji akaridhishwa na project ambayo anakuja kuitengeneza, wanaenda kuzungumza na mchezaji. Manake tayari mpaka sasa wachezaji ambao unaona Simba wanasajiliwa ni mapendekezo ya Fadlu Davids, wala sio mapendekezo ya mtu mwingine yoyote. Ni Fadlu Davids akisema namtaka mtu fulani, nimeshazungumza naye, kamalizana naye, Simba anatoka naenda kumalizana naye. Fadlu akisema namtaka mchezaji fulani, anaambiwa nenda kamalizana naye, ukimalizana naye akishazungumza naye, ana viongozi wa Simba wanakuja anamalizana naye. Kwa hiyo hakuna mchezaji anasajiliwa ili mradi. Wale wachezaji wote pale wanasajiliwa kwa sababu Fadlu Davids anawataka. Kwa hiyo amepewa room ya kuingiza mchezaji na kutoa mchezaji.
Tumalizie na huyu beki kutoka huko Mamelodi pia Sundowns. Ni nani?
Rushine anaitwa Rushine De Reuck.
Rushine De Reuck. Ni mchezaji wa namna gani na Simba wamepata saini bora kiasi gani?
Huyu ni center back ambaye ana uwezo mkubwa sana kucheza mipira ya juu, ana uwezo mkubwa sana kucheza wa kufanya tackling, ana timing nzuri sana kwenye eneo la katikati. Sio beki ambaye anakabakaba tu ili mradi anakaba. Ana utulivu mkubwa sana kichwani kwake anavyoenda kufanya maamuzi. Na moja ya changamoto ya Simba msimu uliopita kwenye eneo la ulinzi ni pamoja na kukosa mchezaji kiongozi ambaye ana maamuzi mazuri kwenye kukaba na kila kitu. Kumpata De Reuck manake wameenda kutibu tatizo moja kwa moja. Akienda kusema pale na Abdulrazak Hamza, kinachobakia ni kuifanya tu safu ya ulinzi yake kuwa imara zaidi, kwa sababu ni moja ya wachezaji ambao kwenye mipira ya juu anaweza kukupa kitu kizuri, kwenye mipira ya chini anaweza kukupa kitu kizuri, lakini pale ambapo utahitaji pia beki ambaye ni kiongozi anaweza kuwalinda wachezaji wenzake, anaweza kufanya hicho kitu kwa ubora wa hali ya juu sana. Ni moja ya wachezaji bora pia ambao Simba wamefanikiwa kuwa nao kwa msimu unaokuja. Nadhani pia Simba wamejitahidi kudili na wachezaji ambao wanakuja kutatua changamoto ya Simba ambao walikuwa na experience kwa msimu uliopita.
Ni beki ambaye wengi ambao wanazungumza Simba ilikuwa tumezungumzia kwamba ilikuwa na matatizo kiasi. Che Malone anaondoka. Ni wazi kwamba kwa huyu beki Simba atakuwa mahala salama.
Yeah, of course, watakuwa sehemu mahala sana, ndio maana nimesema Simba wamedili na changamoto ambazo zilikuwepo ndani ya timu kwa msimu uliopita. Ndio maana wamemuingiza mtu kama De Reuck, wamemtoa Che Malone, wanakuja wanamuingiza Neo Maema, anatoka Deborah Mapom Fernandez, anatoka mtu kama Ateba nani huyu kiungo wa chini huyu Fabrice Ngoma anatoka, unaona anakuja kuingia Kante pale.
Fabrice Wamba.
Kwa hiyo ni maboresho ambayo yamezingatia madhaifu ambayo alikuwa nayo msimu uliopita. Kwa hiyo hakuna usajili ambao Simba wameufanya kwa kukurupuka. Sajili zote ambazo Simba wamezifanya, wamefanya sajili ambazo zinaendana na mahitaji ya timu yao kwa msimu unaokuja, na umekuja kusovu changamoto ambazo alikuwa nazo kwa msimu uliopita.
Faisal yeye ana herufi 6. Faisal ni herufi 6, lakini jezi nambari 6 anavaa Faisal Salum, ikawekwa na nyimbo ya Zanzibar. Tufungulie hii kodi Ingereza.
Nafikiri kati ya wachezaji ambao wamezua mjadala mingi mpaka sasa ni Faisal Salum, na niliwahi kuwaambia Faisal Salum hawezi kucheza Yanga tena. Hawezi kucheza Yanga tena hata kama Yanga wataka kitu gani.
Kucheza
Yanga walijaribu kuattempt kumchukua Faisal siku chache zilizopita, lakini ilishindikana kwa sababu Faisal Salum hayuko tayari kucheza Simba, lakini yuko tayari hayuko tayari kucheza Yanga, lakini Faisal yuko tayari kucheza Simba. Na mimi nikwambie, Faisal Salum amesaini mkataba na klabu ya Simba.
Faisal Salum.
Ni mchezaji wa Simba tangu muda mrefu tu alisaini mkataba na Simba. Kuna vitu vichache vichache vinasubiriwa kukamilishwa ili aweze kuwa mchezaji halali wa klabu ya Simba. Unajua watu huelewi kitu kimoja. Kusaini mkataba haimaanishi kwamba wewe tayari sasa ni mchezaji wa timu husika. Kuna vipengele ambavyo viko ndani ya mkataba vinatakiwa kutekelezwa. Usipovitekeleza Maana yake ule mkataba unakufa. Lakini ukivitekeleza mkataba unakuwa uko hai. Feisal alisha saini mkataba na klabu ya Simba, kwa hiyo kuna vipengele vya kutekeleza ndo vinasubiri kutekelezwa. Vikishatekelezwa vyote sasa Feisal Salum anatoka sasa Azam FC anaenda kuitumikia klabu ya Simba kihalali kabisa. Lakini hivyo vipengele vinahusu maslahi binafsi, na ndio maana hakuna timu nyingine yoyote ambayo inaweza kuja kunegotiate na Azam na Feisal ikiwa tayari amesha saini mkataba na Simba, ingawa hivyo vipengele vinahusu mkataba huo huo, lakini hautoi room kwa timu nyingine yoyote kuja kuingilia katikati na kuuvunja. Kwa hiyo namba 6 ambayo imepostiwa ni inamhusu Feisal Salum. Kwa hiyo kama Simba watakuwa wametekeleza vile vitu ambavyo vinatakiwa ndani ya muda fulani, Feisal Salum atatambulishwa ndani ya klabu ya Simba. Lakini kwa kawaida ni mazoea. Ukishaona jezi namba 6 ni kwenye nchi hii ya Tanzania, huyo ni Feisal Salum.
Naomba turudie kwamba
Ukishaona jezi namba 6 kwenye mpira wa Tanzania, huyo ni Feisal Salum. Kwa hiyo hakuna namna nyingine, yule ni Feisal Salum, ni mweupe na mwekundu.
hakuna Feisal ni mweupe.
Hakuna namna nyingine, na mwekundu.
Komenti nyingi pia za wadau wamesema kwamba mara Simba tarehe 29 anatambulisha jezi, wengine wanasema kodi ni ya Betway, kwamba Betway ni herufi pia 6, kwamba Simba atazindua jezi hii. Ina ukweli kiasi gani?
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja kwenye vyote ambavyo nimezungumza. Ni kweli Simba wana mkataba mpya na Betway. Lakini Simba watatambulisha jezi za pre-season. Simba msimu huu atakuwa na jezi maalum ya pre-season ambayo itatambulishwa na itawekwa sokoni, na Simba watakuwa na jezi ya mashindano ambayo itakuja kutambulishwa mbeleni. Lakini pia wana mdhamini mpya ambaye ni Betway. Sasa issue hapa sio masuala ya kuzungumzia hao wadhamini wapya wa Simba na jezi mpya ambazo zitakuja. Zile ni kodi kwa ajili ya kufanya usajili. Kitu ambacho watu wengi hawakijui. Wanaona kama Simba imezidiwa sana kwenye usajili. Ila mimi nakwambia kati ya timu ambazo zimesajili wachezaji kwa ajili ya kushinda mataji ni Simba Sports Club.
Naomba turudie kauli kwamba Ngereza
Katika timu ambazo zimesajili wachezaji kwa ajili ya kushinda mataji ni Simba Sports Club. Simba imesajili wachezaji wa kwenda kuleta mataji. Simba imesajili wachezaji ambao ni maalum kwa ajili ya kwenda kuwapa mataji. So watu tuwasiwe na zile stress za hapa na pale. Watu wakae wasubiri, wasikilize, waone nini ambacho kinaenda kufuata.
Kabla tujamulika usajili mwingine ambao unahusishwa na Simba, tumalizie kwanza la Feisal.
Lakini
Kwa nini watu wanajaribu kuhusisha kwamba Betway pia ina herufi 6, kwamba hakuna chengine?
ni watu tu, hiyo ni watu tu wanajaribu kuwaza.
Nimepitia
Unajua unavyopewa kodi kila mtu anaweza kuwaza anavyojisikia, eh? Kila mtu anaweza kuwaza anavyoweza yeye, lakini kimsingi ni kwamba zile ni kodi ambazo zimewekwa ili kuwaumiza watu vichwa. Lakini kwa sisi wataalamu wa kufuatilia mambo tunajua yule ni Feisal Salum Fei Toto.
wapo wengine ambao wanasema kwamba Feisal hajasaini popote na Feisal ataendelea kubaki Azam FC. Hao unawaambiaje Ngereza kwa namna ambavyo mimi nawe tunazungumzia taarifa za Feisal?
Yeah, of course watu kila mtu atazungumza chochote kile, lakini mimi nimekupa hiyo kwamba Feisal ni mchezaji wa Simba. Sasa atabaki Azam, atabaki wapi? Ninachojua ni mchezaji wa Simba. Kuna vitu vichache vinatakiwa kukamilishwa tu pale. Vikishatolewa kila kitu kitakaa sawa, atatambulishwa na klabu ya Simba.
Taarifa ambazo zipo baada ya Young Africans jana kumtambulisha mchezaji wao kwa umma, Simba muda huo akabandika jezi ile namba 6. Tukapata taarifa kwamba hii iliwapa watu pressure kubwa sana. Upande wa pili kule mashabiki wa Young Africans, viongozi nao pressure ilikuwa kubwa sana kwamba kuulizia vipi jamani, kunako hii jezi vipi? Wakataka kuulizia kwamba Feisal
Unajua kwenye kipindi hiki anazungumza mambo mengi sana. Yanga walimsajili Lassine Kouma. Ni mmoja wa wachezaji bora sana, namba 10 wazuri, wenye ubora wa hali ya juu, wenye ujuzi wa kutosha, wenye uwezo mzuri wa kiufundi, kimbinu. Ni mmoja wa wachezaji wazuri sana. Lakini kwa nini bado jina la Feisal linakuwa juu? Kwa sababu Feisal ni bora zaidi kuliko Alassane, kuliko Lassine Kouma kwenye eneo la namba 10 kwenye wale viungo washambuliaji.
Naomba urudie ili kwamba
Na huo ndo ukweli kwamba Yanga wamemsajili Lassine Kouma, ni mchezaji mzuri kimbinu, kiufundi, lakini sio mchezaji bora kama Feisal Salum Fei Toto. Kwa pamoja na kwamba Yanga wameshafanya usajili wa Lassine, lakini kwenye vichwa vyao wanamuwaza zaidi Feisal Salum kwenda Simba na sio kitu kingine chochote.
Ndio maana baada ya Simba jana kutambulisha jezi namba 6, hao wenyewe pia walikuwa na kama walikuwa na pressure hivi hata upande wa pili kwa haraka haraka.
Yeah, of course pressure lazima iwepo tu. Yaani unajua hivi vitu vinavyokuwa ni karata hizi watu wanacheza na watu sometimes wana take risk. Kwa Kwamba ndio maana unasikia mchezaji amesaini na timu fulani afu baadaye unasikia ule mkataba umevunjika hapo hapo ameenda kusaini timu nyingine, kwa sababu watu wana riski sometimes. Mtu anaweza akaspend pesa ambayo hata ambayo hakuwa ametarajia tu ampate mchezaji fulani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawezekana. So kwa sasa hivi hakuna sababu ya mashabiki wa Simba kuendelea kulalama. Ni kusubiri tu usajili ukamilike na mambo mengine yaweze kwenda sawa, lakini ukitazama kwa namna ambavyo Simba amejipanga ufanye usajili mzuri sana ambao utaenda kuotisha kwa msimu unaokuja.
Ngereza, tuangalie kwa namna ambavyo Simba ni kama wanawategea Young Africans. Simba wao kila kukichwa ni kodi, wanatoa kodi, lakini Young Africans wanatambulisha vyuma. Simba ni kama wanangojea kwamba wamalize alafu wao waibuke.
Unajua Simba wanafanya usajili kwa kupitia mwalimu Fadlu Davids. Na Fadlu Davids ndio ambaye amepewa room ya kusajili kila mchezaji na kutoa mchezaji. Kwa hiyo wanachokifanyia kazi kwanza ni maelekezo ya Fadlu Davids. Na ndio maana ukiangalia sasa hivi wachezaji wanaotambulishwa, wanaotajwa ni wachezaji ambao asilimia kubwa wamewahi kufanya kazi na Fadlu Davids kwenye vilabu tofauti tofauti. Anatajwa Rushine De Reuck, amewahi kufanya kazi na Fadlu Davids akiwa kocha wake pale South Africa kabla ya kwenda kujiunga na Mamelodi Sundowns. Anazungumzwa Neo Maema, amewahi kufanya kazi na Fadlu Davids kabla ya kwenda kujiunga na Mamelodi Sundowns. Maana yake hao wote ni wachezaji ambao wanatajwa kwa sababu Fadlu Davids ndio anawataka ndani ya kikosi cha Simba. Hawasajili tu kwamba wanaamka wanamsajili mchezaji fulani kwa sababu anapatikana, no. Simba wanasajili kwa kile ambacho mwalimu anakihitaji. Kwa hiyo mwalimu anafanya kwanza mazungumzo na mchezaji, anamueleza project yake ni nini, ana malengo gani na yeye. Wakishakubaliana ndio Simba inakuja sasa nayo kuzungumza naye kwenye masuala ya kifedha. After hapo ndo mchezaji anasajiliwa. Ndio maana mpaka sasa hivi Simba hajatambulisha mchezaji yoyote.
Na hii Young Africans wanaweza ikawa pia inawaumiza kichwani. Kwa nini mpinzani wetu bado yupo kimya kwenye
Yani sasa hivi sasa unajua ambacho Yanga walichokuwa wanakifanya ni kujaribu kutengeneza mazingira ya kuwaumiza Simba kwa sababu walikuwa hawajui Simba inasajili wachezaji wa aina gani. Kwa hiyo wale wachezaji, ndio maana wachezaji wengi wa Yanga walikuwa wanahusishwa sana na Simba. Lakini Simba ilikuwa haihusishwi na wachezaji wa Yanga kwa sababu Simba ina wachezaji ambao wao wanawataka. Unajua sajili nyingi za Simba, angalia namna ambavyo zinazungumzwa, ni wachezaji ambao hawana mahusiano kabisa na Young Africans. Lakini wachezaji ambao wanasajiliwa na Yanga ndio wanahusishwa sana na kujiunga na nini? Na Simba. Kwa sababu Yanga wanachokifanya ni kutengeneza tension kwenye mitandao ili Simba ionekane kama imeshindwa kushindana na Yanga kwenye nini?
Naomba turudie wanachokifanya Young Africans.
Usajili. Wanachokifanya Young Africans ni kutengeneza tension ili Simba ionekane kama imezidiwa na Yanga kwenye usajili. Lakini ukweli ni kwamba Simba wanasajili kwa njia zao kabisa na hawahusiani kabisa na wachezaji ambao wanasajiliwa na Young Africans. Unajua Musa Balakonte alikuwa kweli kwenye listi ya Fadlu Davids. Na mimi pia niliwahi kuandika hiyo na nikasema pia kwamba huyu ni mchezaji ambaye alikuwa kwenye listi ya Fadlu Davids, lakini Simba hawajawahi kuzungumza naye. Lakini alivyokuja kutajwa na Young Africans, Yanga wamemzungumza, ile taarifa imezungumzwa kama vile Simba walishazungumza na mchezaji. Lakini kumbe hapana, Simba hawajawahi kuzungumza naye, lakini alikuwepo kwenye listi. Yanga wao walichogundua tu kwamba yuko kwenye listi, wakaenda kuzungumza naye, wakamchukua ili ionekane kama Simba kafanyaje, kazidiwa. Lakini ni kweli mchezaji alikuwa kwenye listi ya Fadlu Davids ya wachezaji ambao wanawataka, lakini Simba hawajawahi kuzungumza naye. Ila namna Yanga walivyoitengeneza ilionekana kama tayari Simba wamezidiwa kwenye swala nini la usajili wa kifedha, na imekuwa kwa wachezaji wengi. So this time around haya mambo yanatokea tu, lakini Simba ni timu ambayo inafanya usajili wake kwa njia zake ambazo wanazijua wao.
Ngereza, tumeongea mengi sana kuhusiana na Simba. Tumalizie na hili la Young Africans baada ya kumtambulisha mchezaji wao Kouma. Tumdefine huyu mchezaji na jezi nambari 8 baada ya Young Africans kumtambulisha kutokea Mali.
Of course, ni mchezaji mzuri sana.
Ni mchezaji wa aina gani?
Nilikuwa nazungumza mwanzoni, mmoja wa wachezaji wazuri sana, wazuri kwenye kupiga pasi, mzuri kwenye kureceive mpira, kudribble, kutengeneza nafasi, kufunga. Msimu uliopita amehusika kwenye mabao 13. Yes, kwa maana ya kuanzia assist mpaka magoli ya kufunga. Ni mmoja wa wachezaji wazuri sana kwenye ligi ya Mali. Amekuja kuvaa jezi nambari 8. Hiyo ni ishara kabisa kwamba Khalid Aucho sasa kwa heri, kwamba sio mchezaji tena wa Young Africans. Ni mmoja wa wachezaji wazuri sana, lakini itategemea pia namna ambavyo ataenda kuadapt mazingira kwenye kikosi cha Young Africans.
Kusajili ni jambo la kwanza, kuendana na kasi ya timu ni jambo la pili. Kwa hiyo tusubiri tuone atakuja kuofa kitu gani, lakini ni mmoja wa wachezaji wazuri sana ambao Yanga wamewasajili. Mimi napenda ule ubora alionao. Ni mmoja wa wachezaji ambao wako sharp sana kwenye kuachia mpira, wako sharp sana kwenye kureceive mpira, kufanya movement za haraka, uwezo wa kunusa hatari, uwezo wa kuchezesha timu, uwezo wa kufunga, uwezo wa kutengeneza nafasi. Ni mchezaji ambaye yuko kwenye daraja la juu sana. Unless otherwise itokee changamoto nyingine, lakini ni mmoja wa wachezaji ambao Yanga wamewasajili ambao wana uwezo wa kuwasaidia sana kwa season inayofuata.
Ni wazi ni mbadala sahihi wa Khalid Aucho.
Huyu sasa sio mchezaji ambaye anakuja kucheza kwenye eneo la chini. Huyu ni kiungo mshambuliaji, ni namba 10.
Namba 10.
Namba 10. Khalid Aucho nafikiri nafasi yake inakuja itachukuliwa na Musa Balakonte.
Musa Barakonte of course.
Yes, yeah.
Kwa sajili ambazo amefanya Yanga mpaka hivi sasa, ni sajili gani ambazo kwako zimekuwa bora?
Usajili bora kwangu ni Alassane, ni Kouma.
Kouma.
Alassane Kouma ndio kwangu ndio mchezaji bora.
Huyu kwako hana kipingamizi chochote.
Huyo kwangu mimi hana kipengele chochote. Ni mchezaji ambaye na nimemuona, namjua aina yake ya uchezaji. Ni mchezaji
Ni wazi unawapa Young Africans 100% kwa mchezaji.
yeah, of course 80% sio 100. Sasa 100 haiwezi kuwa 100. 80% ni mchezaji mzuri by the way.
Bana Ngereza, tumeyazungumza mengi sana ya kimichezo mimi na wewe kuhusiana na usajili wa Simba lakini pia Young Africans, kama unaona kumalizia.
Of course hamna, tusubiri ligi ianze tuone shughuli itakuwaje.
Shukrani sana ndugu.
Poa poa.